Yesu asifiwe sana. Ni mimi mtumishi wa Bwana Prophet JB Madaki. Leo nimekuja natamani tushiriki baraka tena. Nimetangaza toka siku ya kwanza ya maombi, nimetangaza na nimeendelea kutangaza na nitaendelea kutangaza. Tuna muda mrefu, kuna muda sionekani kwenye vipindi. Wale ambao wako live wanajua vile ambavyo huwa naonyesha vipindi na vimekuwa baraka, lakini kuna wakati nimekuwa sionekani live, kuna wakati mnaona sirushi chochote. Hapo kuna changamoto ambazo tunakutana nazo na nahitaji tushiriki, nione shiriki yako, nione support yako ili tupate kumuinua Bwana. Kinachofanya mara nyingi siingii kwenye vipindi vya live na kuendelea kuwahudumia, tunahitaji simu. Tunahitaji simu nzuri ya kurekodia. Hii simu hazina quality. Simu zote ambazo tunazitumia ni za mawasiliano, lakini hazina quality kwenye kurekodi. Kwa hiyo na wataalamu wanashauri, wanasema simu nzuri ni kuanzia zile wanaita Google Pixel na kuna Samsung sijui nini, zote zile ni nzuri, zinaanzia 700,000. Kwa hiyo wewe ambao unatamani kushiriki baraka hii, unatamani uendelee kutuona, tuendelee kufanya huduma, watu waendelee kufunguliwa. Wewe unayependa kazi ya Mungu, naomba ushiriki kwa sadaka yako. Popote ulipo, shiriki kwa namba zetu zote za simu, tuma sadaka yako yote ile tupate simu kwa ajili ya kurekodia vipindi. Tupate kamera kwa ajili ya kurekodia vipindi. Kamera nzuri wanaanza na za milioni 1, lakini simu ni kuanzia 700,000. Lakini tunahitaji pia mic, zile mic huwa ni kuanzia 80,000. Mic kuanzia 80,000 kuendelea ni mic nzuri. Kwa hiyo niwaombe watumishi wa Bwana, kwa chochote ulichokuwa nacho, wewe ambaye uko na simu nzuri, inawezekana inafaa kwenye matukio kama haya, hebu itoe pia. Una fedha, hebu toa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo niwaombe sana. Hii ni sauti ya mtu anayelia nyikani, nikitafuta mtu ambaye yuko tayari kutengeneza njia ya Bwana. Kwa hiyo tutafute simu ili tupate kuendelea kurusha vipindi vyetu. Tupate kuendelea kurusha vipindi vyetu. Watu wengi mnaona vile ambavyo vipindi vyetu vimekuwa baraka. Vipindi vyetu vile ambavyo vimeendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo unaposhiriki kwa sadaka yako au chochote kile, Mungu wa mbinguni atakubariki, Mungu wa mbinguni atafanya mema. Nimekuombea siku zote hizi 7 na leo ilikuwa ni siku ya mwisho. Nimekuombea Mungu afanikishe mambo yako, Mungu akufungulie njia, Mungu akupe chochote kile ambacho ulikuwa unakitamani. Lolote lile ambalo umeliomba miaka mingi likatokee likafanyika. Msiozaa mpate watoto. Msio na chochote kile nimewafungulia, Mungu afungue, Mungu afungue maisha yenu. Mungu afungue milango ya fedha. Mungu afungue milango mpate kazi, mpate kuolewa, mpate kuoa, mpate kujenga, mpate kupandishwa madaraja kazini, mpate kupandishwa vyeo, mpate kupandishwa mshahara in Jesus mighty name. Mungu abariki sana. Shalom.